TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Je, una uwezo wa kutibu minyoo kwa kupitia majani ya mianzi? Hili ni swali, lakini ukweli kwamba minyoo upo uwezekano mkubwa wa kuweza kujitibu kwa kupitia majani ya mianzi. Majani ya mianzi ni majani gani? Ni yale majani ama ni ule mti ambao unatumika sana? Mara nyingi unaota mmoja tu na una mashina mengi na majani yake yanakuwa kama ya miwa na unakuwa kama mua wenyewe. Mianzi ni mmea ambao una maajabu sana. Upo kama mua lakini ndani unakuwa huna kitu, unakuwa na uwazi. Wengi huwa wanatumia kama kutengeneza nyungo, lakini wengine wanatumia kutengeneza kama marembo sehemu mbalimbali, lakini wengine pia wanatumia kama kutengeneza kofia na kadhalika. Lakini dhambi langu mimi leo kukuambia majani ya mianzi kama ni tiba mujarabu kwenye swala zima ya kuondoa changamoto ya minyoo. Nini sababu kubwa ya minyoo? Minyoo ni tatizo ambalo linawapata watu wengi sana, watoto wadogo pamoja na wakubwa. Na sababu kubwa ya kupatwa minyoo, aidha umekula chakula ambacho chenye mazalia ya hao wadudu wa minyoo, ama inawezekana kabisa kula chakula ambacho hakiko kwenye hali salama. Na watoto wadogo wanapata minyoo kwa sababu wanacheza, wanakula udongo, lakini pia kuna wengine wananyonya vidole. Hiyo ni tatizo ambalo linaweza likawasababishia kuingia kwenye tatizo la minyoo. Na ili kuweza kugundua kwamba una minyoo, kuna sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza, kukosa kupata choo, lakini pia sababu ya pili, kujisikia mwili unawashwa, lakini ya tatu, kujisikia kizunguzungu, na muda mwingine kujisikia tumbo linajaa, tumbo linakuwa na gesi. Lakini vile vile unaweza ukajisikia mwili unawashwa ama unajisikia mate yanakuwa machungu ama mate yanakuwa mazito, lakini vile vile hata muda mwingine kujisikia kabisa hamu ya kula chakula. Hii ni moja ya dalili ya kuwa na minyoo, na watu wengi wanashauriwa sana kila baada ya miezi mitatu unatakiwa upate dawa ya minyoo, na wengine huwa wanasahau, wanafikia kwenye hatua ya kuingia kwenye hiyo adha. Sasa leo hii nimeona wacha nikupatie juisi ambayo inatokana na majani ya miaa. Tumia juisi ya majani ya miaa. Chukua majani yenye ujazo wa kilo 1, alafu blend, ama unaweza ukasaga, au unaweza kublend, ama unaweza ukachemsha. Lakini ukiblend unapata juice green, alafu unakunywa glasi moja, yani glasi moja kunywa asubuhi na moja jioni. Zoezi hili lidumu kwa muda siku 7, tatizo lako litakaa vizuri. Kama unashindwa kublend, chemsha majani hayo, ujazo wa kilo 1, weka maji lita 1, chemsha maji hayo lita 1, utakunywa siku 3. Utachuma majani mengine tena kilo 1, utakunywa siku 3, utafanya siku 6. Kwa unaweza kuongeza siku moja ikawa 7, tatizo lako la minyoo itaisha. Hiyo ndio nimeona kwamba leo hii nikuletee mchanganyiko huu kwa sababu upo uwezekano mkubwa miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la minyoo. Lakini tu labda nikueleze kwamba usisubiri tatizo la minyoo likufikie. Kunywa mapema ili mradi kwamba uweze kukinga ili matatizo haya yasikusumbue. Nikuambie tu kwamba wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba haujawahi kutumia ama hujawahi kusumbuliwa na tatizo la minyoo, nikueleze kwamba minyoo ipo na inasumbua. Na usipopata tiba mapema, upo uwezekano mkubwa kuweza kupata changamoto mbalimbali kutokana na tatizo la minyoo, kwa sababu unaweza ukapata choo chenye damu, unaweza ukaumwa, unaweza ukasumbua kichwa kikauma, unaweza ukatumia dawa nyingi, unaweza ukapata ukahangaika sana, lakini mwisho wa siku kumbe kinachokusumbua ni minyoo. Lakini ikizidi sana, unaweza ukajisikia muwasho kwenye njia ya haja kubwa, na hatima yake mwisho wa siku unaweza ukaingia kwenye ugonjwa wa hemorrhoid ama mgolo. Kwa hiyo tumia mapema ili mradi kwamba usije kuingia kwenye tatizo kubwa. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Karibu sana kwenye kituo chetu cha Mandai Herbal Product kilichopo maeneo Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ukitaka kufika, panda basi la kuelekea Gongo la Mboto, ama njoo kama unakuja airport, uliza eneo lolote hapo wapi kwa Mtaalamu Mandai, utaelekezwa na utafika. Lakini pia namba yetu ya simu ni 0745 900 600. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi ambayo inawezekana kabisa yakawa na faida nyingi kwako. Lakini vile vile nakusihi usisahau kusubscribe, like pamoja na comment. Kila siku tunapandisha video mpya na hizo zinaweza kuwa na msaada mkubwa kwako, kwa sababu utakuwa unapata material mbalimbali. Hakikisha una subscribe Mandai Online TV. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.